Now, President Uhuru Kenyatta will on Monday launch the Kenya Coast Guard Service in Mombasa as part of the Blue Economy strategy. Now, the service is tasked with the management and enforcement of laws in Kenya's internal and territorial waters. The president will also commission MV Doria, launch the Eat More Fish campaign and present the Bandari College Charter and commission the Kenya Sea Farmers Ferriers Program. Rather, and State House spokesperson Kanze Dena released the president's itinerary on Thursday in a press briefing.
Mwishoni mwa mwezi huu tutakuwa tunaandaa kongamano la kukata na shoka. Litakuwa ni kongamano la kwanza kabisa ulimwenguni kuhusiana na udumishaji matumizi ya rasilimali za baharini na ustawi wa kiuchumi katika jengo la KICC, yani Sustainable Blue Economy Conference. Na kongamano hilo tunatarajia kwamba litakuwa na zaidi ya watu watakaohudhuria zaidi ya 700, wajumbe wajumbe 7,000 ambao wanatarajiwa kuweza kufika katika kongamano hilo kuweza kujadili jinsi ya kutumia kikamilifu rasilimali za baharini kwa ustawi wa kiuchumi. Na kama tunavyofahamu ni kwamba hiyo ni hatua mpya ya maendeleo ambayo inakusudiwa kutumia rasilimali za baharini na kuwapa wananchi nafasi ya kujinufaisha kimaendeleo. Hasa unafahamu ya kwamba mjini Mombasa ndipo kitega uchumi hicho kitakuwa kinashika shime sana, kwa ajili hapa ndipo kuna wengi, kuna mabaharia na bila shaka pia kuna uvuvi wa hali ya juu. Mbali na hayo ni kwamba pia kutakuwa tunazindua huduma ya walinzi wa baharini wanaofahamika kama Coast Guards. Na kama mnavyofahamu ni kwamba pia walinzi hawa sio kuwa watakuwa wanazinduliwa kwa mfano tu kuzinduliwa tu, lakini ni kusema kwamba ni mojawapo ya mikakati ya matumizi ya rasilimali za baharini kwa ustawi wa uchumi. Na Rais Uhuru Kenyatta atakapokuwa hapa atakuwa anazindua rasmi kikosi hicho cha walinzi wa baharini. Na ni huduma hiyo ambayo itaweza kuwajibika kisheria ili kusimamia na kutekeleza sheria za nchi na kulinda maeneo ya mipaka.